Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Slaa ameshia makali kwa wathamini ardhi, atoa siku 90 mihuri ya kidigiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yafikiria kutoa shahada amali mitihani walimu kutoa walio kazini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vyama kuweka mawakala uboreshaji daftari, habari katika ukurasa wa 3. Milioni 42 za ujenzi wa zahanati za yeyuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania kutengeneza simu kompyuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Diwani akaangwa mbele ya baraza la maadili, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko ataka subira matumizi pori la Kigosi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilio vivuko Kigamboni hatimaye kimesikika baada ya Mwananchi kufichua juu ya uchakavu wa vivuko. Serikali yatangaza kusitisha matumizi ya MV Kigamboni ili kufanyia matengenezo makubwa. TASAC iliwahi kuonya wananchi waeleza ya moyoni. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti limeandika 60,000 idadi ya watu wanaokadiriwa kutumia usafiri wa vivuko vya Kigamboni kila siku kati ya Magogoni na Kigamboni Dar es Salaam. Kwa sasa MV Kazi na C-Tax za Azam Marine ndiyo zinatumika. Boti za uvuvi licha ya sheria kukataza, lakini jana wananchi walikuwa wakivuka kati ya Magogoni na Kigamboni kwa kutumia boti za uvuvi ili kuwahi. Boti hizo zilikuwa zikitoza kati ya shilingi 1,000 hadi 2,000 kutegemea uharaka wa muhusika. MV Kigamboni kwa sasa kipo nchini Kenya kwa matengenezo makubwa tangu Februari 23 na kinatarajiwa kurejea kazini Desemba 24. Kilisitisha huduma baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu bila matengenezo makubwa. MV Kigamboni baada ya kubainika kutumika kwa muda mrefu kinyume cha matakwa ya sheria, juzi serikali imetangaza kusitisha kutoa huduma ili kifanyiwe matengenezo makubwa. Kwa sasa MV Kazi na C-Tax zinatumika kutoa huduma. Gazeti hili linayo nukuu ya Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, likisema malalamiko yameanza kujitokeza kwa sababu utaratibu wao wa maisha umeathirika kwa kukosa huduma za haraka. Ahadi ya serikali ilikuwa wakimaliza ukarabati kivuko kimoja ndio kingine kipelekwe, lakini MV Kigamboni walipeleka matengenezo kwa ahadi ya kingerejea mwaka jana, hakikurejea. Wameahidi kitarejea Disemba 2024. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Hatari za kiafya kwa uchimbaji wadogo wa madini, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sintofahamu Rais Samia kupangua usaidizi Ikulu, habari katika ukurasa wa 2. Adhabu ya kunyonga au la yashusha gumzo. Serikali ya Tanzania imepewa miezi 6 kufanya mabadiliko kwenye sheria zake ili kuondoa adhabu ya kifo. Hata hivyo, uamuzi huo umetolewa wakati kukiwa na mitazamo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtego ulivyonasa matapeli eneo la NSSF. Walitaka kumpiga bilioni 8, waziri Silaa apiga stopu. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Nchimbi ataka wabadhilifu uwezi wa fedha waombewe. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amewataka Watanzania kuombea wenye roho za wizi, ubadhirifu ili wazitoe. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wakurugenzi waonywa pesa za uhamisho likizo walimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Korti rufani Yatengua kaka kuwa msimamizi wa mirathi ya dada, habari katika ukurasa wa pili. Aliyefungwa jela maisha kwa kubaka achiwa huru, habari katika ukurasa wa 5. Vyama ruksa mawakala daftari la wapiga kura, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe michezo na burudani katika ukurasa wake mbele limeandika Kanye kayakanyaga tena, habari katika ukurasa wa 14. Azam yathibitisha kumnasa mshambuliaji Mashujaa FC, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mageuzi ya kimkakati. Rais Samia atekeleza miradi mikubwa ya maendeleo iliyochochea ukuaji wa uchumi kwa wananchi. Wasomi wasema kasi ya ujenzi wa SGR bwawa la Nyerere, daraja la Kigongo Busisi ni ushahidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Nchimbi aonya matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Bamia tiba muhimu kwa wanawake, habari katika ukurasa wa 19. TPDC kujenga matenki 6 ya mafuta Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 9. Dr. Biteko wataka wananchi Bukombe kuwa na subira kuhusu pori la Kigosi, habari katika ukurasa wa 3. Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe lililopo mkoani Geita, Dr. Doto Biteko amewaasa wananchi wa jimbo hilo kuwa na subira kuhusu kutumia pori la Kigosi kufanya shughuli mbalimbali. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Diwani Kikangoni kushindwa kuwasilisha tamko la mali, habari katika ukurasa wa 2. Tume ya Tehama na Tirdo waingia makubaliano, habari katika ukurasa wa 8. Wanawake watakiwa kushiriki kugombea uchaguzi mkuu 2025, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchumi wa buluu kufungua soko la ajira, wazalishaji wa mazao baharini kuwezeshwa, uchimbaji mafuta gesi watafutiwa wawekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Kwa hani mchagueni Pele Hemedi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Meya kambi ya wakimbizi auawa mashambulizi ya Israel, habari katika ukurasa wa 6. Walimu 826 kuajiriwa, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Burundi wajadili kuwarejesha wakimbizi, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tajiri ameamua, sababu 5 vigogo kung'oka Simba, nini hatma ya Mangungu na mwenzie. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 13. Ivana aenda Euro akiwa single, habari katika ukurasa wa 18. Kagoma afunguka kusaini Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ripoti maalum watoto walivyozama urahibu wa kamari, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoano leo Jumamosi ni JKT Tanzania dhidi ya Tabora, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Isamuyo, Dar es Salaam. Transfer Zone, habari za usajili kutoka barani Ulaya. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika watatu wajiuzuru Simba try again, ajitafakari. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Rashid Shangazi ametangaza kujiuzuru wadhifa wake huo akiungana na wenzake Rafael Chegeni na Zulfikir Chando, huku ikielezwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Abdallah Tragen na Hamza Johari wakigoma kuacha ngazi. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Karia atoboa siri ubora wa ligi kuu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Aussems kocha mpya Singida Black Stars. Klabu ya Singida Black Stars zamani ya Ihefu imemrejesha nchini kocha wa zamani wa Simba Patrick Aussems. Mtendaji mkuu wa timu hiyo Nasor Jonathan alisema jana kuwa wamempa Aussems kandarasi ya mwaka mmoja mpaka mwisho wa msimu 2024 2025. Roma Mkatoliki achia album ya kwanza, habari katika ukurasa wa 21. Serikali yaanza kutoa elimu ya michezo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mo Dewji afyeka wajumbe Simba, baadhi yao wafunguka, Babra atajwa kuchukua nafasi ya habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yaahidi kushusha kina Pacome wengine, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lukaku afunguka kuhamia Saudia, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.